Get the whole story.
Kwa juhudi zako hizo ilitosha wewe kuwania uwakilishi wa kike women rep na uchaguliwe, manake ulikuwa una wafuasi wengi sana kule mitandaoni, alafu na ile miradi ulikuwa unafanya wewe umejulikana Kenya nzima, wakati hata hujakuwa mwanasiasa wewe msichana, unajua hivyo.
But of course. Kwa sababu ya sura. So kama Mungu alichagua nipee hiyo sura, whom am I to refuse?
Sura kitu, lakini sura peke yake wazuri wako wengi, lakini sura kuna jambo ulikuwa unafanya. Mbona ilikuwaje sasa ulikubali ombi hilo? Manake pale pale ukasema mimi sipendi kuangusha jamii, nataka
Aki, okay, there was a COVID outbreak in 2019. Up to 2019, mimi sikuwa nataka kuingia siasa. Even 2019, I was in the task force ya ma BBI recommendation. But still, I was not a politician. I was an activist. Because mimi, you tell me what needs to be said. If today anybody in this country tells me, go and tell Putin this, I'll go and tell it to his face. And there's nothing he will do about it.
Ogopi,
So, siogopi chochote. So, nilikuwa natetea mikutano za BBI. Nilikuwa naamka, leaders wanaenda wanaongea ati leadership meeting before waende kwa crowd. Wanaenda wanaongea, wanasema eti tukienda kwa crowd msiseme hivi na hivi. Mimi naenda kutoboa yote.
unawaruka
Naambia ati mumesema baba na Uhuru Kenyatta ni brothers. Ati bro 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 my brother.
bro,
Ati na Wasamburu wameuawa Laikipia.
haiwezekani.
Bro bro kitu gani? Watu wetu wameuawa na tutasema, hatutanyamaza. Ati msiseme because tuko, you know that's what they are doing even right now. Tuko upande ya serikali tusiseme hivi.
Sugar coating.
Kuna saying inasema no matter how far you urinate, the last drop will fall on your feet.
We
So unaenda tu kuchafua chafua huko, but mwishowe residue ya uchafu inarudi kwako.
itaonekana mficha uchi azai.
So that is how I kicked. When I was talking nilikuwa na fume hapo, nasema ati naambia enda ambia hiyo brother yako mkubwa, kwa naambia baba hivyo. Baba akasema hapa hapa kuna talanta. Na huyu msichana hakosangi mikutano yangu.
Oh, ulikuwa kwa hivyo unakwenda mikutano yake akija kule.
Yes, I used to go. I used to go. I've been in ODM for quite a while. So nilikuwa naenda mikutano yake because mimi Raila is such an inspiration. I never knew him so well before I met him. But I used to think as man single-handedly fought for democracy in this country. Like hizi freedom yote tuna enjoy kuongelesha serikali vile tunataka ililetwa na baba.
Na jamaa mmoja alipitia mengi sana.
Hehe. Constitution ililetwa na baba, na baba ameteswa kwa cell. This man is a legend, and you know you never miss the water until the well runs dry. So I was like, mimi I don't know, but because I'm a person of integrity, my conscience cannot afford to betray itself. I have to stick with this man kwa sababu hapa ndio maneno iko straightforward.
Ndio.
So nikakaa hapo, then there was another BBI sasa mkutano ya tukaenda Narok. Nikaenda tu kuongea tena kutetea vijana. I was fuming again. You know me, I will say the unsayable. Or is there something like that? The things you fear to say, give to Hezena.
Ndio.
Nitasema. Because I trust in myself so much. Like, hey, wacha tu. So, hapo Narok, baba akaposti picha yangu kwa page yake.
Ah,
Ili trend. Remember hiyo time tulikuwa tunavuka Canaan. Ama wewe ulikuwa umebaki ndani ya river.
ndio. Wakati wa Kana nakumbuka vizuri.
Wakati wa Canaan, Canaan them days. Watu wakamwambia baba, kama hivi ndio Canaan niko, tunavuka.
Twendeni kama mambo ni haya.
So I was trending and me, I was just laughing at the jokes, and the Luos, the way they are so humorous. And after that, sasa COVID ikakuja, BBI ikatulia kidogo, then COVID ikakuja. Hey, watu waliumia. Huko kwetu, there is a place called Samburu East Archers Post. You've heard of it, after Isiolo. People live literally on the highway. Magari zikipita hiyo vumbi inaingia kwao. People are living in substandard shelters, like karatasi tu na ma sticks na karatasi. These people are starving because the weather is bad there. It's a semi-arid area. So I decided, let me do food donations. I used to go every week naomba DC letter ya kupita curfew, kupita curfew.
Chakula ulitoa wapi msaada?
Friends, I'll have a lot of friends. Mimi I have friends wa nguvu sana. Nikisema tu chakula wanaleta.
Kwa hivyo wengine hatuna friends wa nguvu. We fail miserably wakati tunafanya hata Ramadhani hii unataka kupatia mayatima tu msaada, unapiga simu 10 na give up, wacha ikae.
Hamna friends wa nguvu. Hebu rethink your list of friends. Reset that phone book. Reset that phone book. I'm a good friend to people, so people are good friends to me.
And nikisema tu nataka hii naomba hii, they will come through for me big time. So I got a lot of food, I got mattresses.
Pia una mdomo mtamu, umesema una mdomo mtamu, nataka kuongea na wale wanaume kule mambo ya utamaduni ulio convince una mdomo mtamu.
Naam. So by the way, hiyo time nikiongea waliamka wote wakaclap, wakaclap. Baba alikuwa anauliza amesema nini na Kimasai.
Okay.
So
Kapeleka chakula, mask,
yeah, nikapeleka chakula, mask, soap, sanitizers. Ay, kuna place pia tulikuwa tunanunua maji na water bowser inapelekwa wanaekewa. Then the people were like, "Wow, this is like a savior. We umetoka wapi?
inagusa moyo.
Sisi watu tunasaulikanga tu hapa.
Hata mimi ningekuuliza, wewe umetoka wapi?
You have to go and vie." Nikaambia mimi sina time. Mimi sina time. Mimi si mwanasiasa na sitaki kura yote.
Na si mwanasiasa.
And I was telling them, I was also nilikuwa nawachanua while at it, shika chakula lakini iko hivi. Sio mimi nafaa kuwaletea chakula. Hii ofisi na hii ofisi na hii ofisi iko na pesa yenu na mnafaa kuclaim.
Okay.
That time there was this a program by the county government na wali it was a drought relief program. They were buying camels, baby camels, and they were distributing to families as a drought mitigation measure.
Kama okay.
Then these camels ended up going to sijui ward admins, watu people who can afford food.
Watu ambao si walengwa, iko kote Kenya hiyo.
Nikaenda nikaambia, mumeona ngamia ilipita hapa, imeenda kwa fulani na fulani na fulani, because I'm a camel herder. I know giving a camel to a family can change their life, or even a goat.
Jambo kubwa.
So watu wakasema wewe ndo tunataka. Nikaambia mtangoja sana, mimi sitaki siasa. So when I came back, I had nightmares. People telling me, whoa, whoa. I could feel these people in my head.
Ndio.
So nikasema, okay, what do I do? I was talking to a few relatives. What do I do? The support I received ni kama nilikuwa nawaambia nataka kusimama. The people were giving me food, wakaongeza.
Changamka. Oh.
And I was working, by the way, with the EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission, that time. So the good thing is that they know I'm also Miss Commonwealth, and it was a very healthy working environment. On Fridays, they would give me permission to go and serve my crown and stuff like that. So, and they will also allow me to take those charity donations. So nitaenda, like, they are very sensible. My bosses were very sensible. So nilikuwa on release. They used to tell me, wewe, talent yako haiko kwa hii ofisi, honestly.
We are wasting you.
Just go and look for your talent. Even the CEO used to tell me, wewe, your talent is in leadership.
Okay.
I think he was one of the happiest people when I joined politics.
Ilikuwa inakupatia satisfaction gani katika moyo wakati unaposaidia wale watu kwa chakula na
I felt so good, and I was being assisted also by my auntie Sophia Lepushirit. Sophia EBS, Elder of the Burning Spear. She was the first Samburu girl to go to university, and she was my role model since I was young. So my father used to tell me, sing that song. I used to say, I'm gonna be like Sophia when I grow up.
Okay.
So, of course, tukafanya naye.
Na mkafanya naye akakusaidia.
Sasa vile pia niliingia EACC nikamkuta. I'm like, look at how destiny brings you close to the right people and the channels you want to. And I had not seen her and since I was in nursery. I saw her once in town. She was very tall and beautiful. Na my father akaniambia, hey, akaniambia, this one is my sister. And you see how beautiful she is. She has akili. Ako kitu inaitwa university. Ameenda ako masomo ya juu ya mwisho kabisa.
Yeye wewe anasema.
Yes, I made sure I went to the same university.
Okay.
Yeah, I think 12 years later after her. And I don't know if I'm the second girl who went to that school after her, University of Nairobi.
Ndio.
So she was really, truly an inspiration for me. And even there, she was telling me, wewe, amuka enda leadership. You don't belong here.
So ukasema twende nalo.
So I was like, auntie, niaje, nipe basi tu ya chakula. She will fuel my car, napeleka donations. Kusaidia maskini because she knew. But I think alinionea 18 na hiyo leadership.
Kabisa.
So fast forward, I told my bloggers started now pushing the narrative. Ile vita nilipigwa.
Story.
Ati anatafuta kitu gani? Tulijua hii msichana hii ma project project anafanya, kuna kitu anataka kutafuta. So I told them no, kumbe mimi sina haja.
Kumbe hata
I tried to say sina haja, sina haja na siasa. Hawakusikia. Nikaambia ngojeni sasa juu nimepata haja.
Tuingie sasa manake mimi sijataka na
Mumenisumbua ya kutosha. These leaders, they started pushing bloggers to insult me. Nikaambia sasa I'm coming in, I'm coming in hard.
Kaingia.
Nikaingia. So tulianza on a very high note. Hey, we swept. The day Raila came, the town was yellow. The day Raila came on March 8th, bloggers, PDF, Perfume Defense Forces walitokelezea.
Kumejaa.
Mbaya sana. My nickname is Perfume.
Oh.
So the Perfume Defense Forces walitokelezea. I took the entire Boda Association because I was already working with them. I was their mtetezi.
Walijitokeza wote.
Yes,
Bodaboda waliofanya nini?
mi nawasaidia saidia hapa na pale with their policies, nini, insurance, stuff like that.
Vilo nini?
I'm holding the youth in my hands. Half of my salary, I think three quarter goes to the youth every day because everyone is looking for something to just, yeah.
Watu wanataka opportunity, atangalau ka fursa mtu.
I'm imagining myself where I was. I needed that role model. I needed that support. So I'm trying to be that as much as I can.
Sasa ilikuwaje, mbona hukupigania ukajitoa?
Nilipigania, that time hata baba akikuja, I was deep in the heat of things. I was vying. So towards the end sasa kukakuwa na hii coalition, Azimio, nini, Kenya Kwanza. All of them were trying to send one candidate to the box. Kuna kitu ilikuwa inaitwa zoning.
Nakumbuka.
So hii zoning ikanipata mimi because I'm young and my aunt, the former women rep Leshoomo, I was actually vying against my aunt, Maison Leshoomo, Honorable Maison Leshoomo.
Oh, alisho.
So she was like, "I'm going to tell the clan to warn you. Last, last warning."
Last time.
It's like, "Auntie, ballot ndo inaamua."
Basi.
So she decided to go to Uhuru Kenyatta. Mi nilipigiwa simu, unahitajika hapa saa 12. Kaambiwa you have to do this and that, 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 that.
State House.
No, Raila peke yake ndo anaweza niongelesha mimi bwana. State House kitu gani?
Kasu uka
State House nitaingia Raila akiwa.
yes.
State House siingii before baba aingie.
Lakini ukaongezesha, baba akakuongelesha kwa utaratibu tu. Ukaridhia mwenyewe.
Nikasema tu sawa. Baba, you know, is the general of my party.
Lakini
So nikaamua tu, but nikamwambia sasa hii energy yote nitafanya nini? Juu nilisha resign, mlisema sijui tarehe ngapi, you remember March sijui ndio resigning ya people who are employed.
job macha kwa serikali kutoka kwa ofisi ya EACC sasa.
What am I gonna do with this energy? Akaniambia utaingia presidential team and when I get this seat you will be the CS for youth. Saizi mungekuwa na CS ngangari, ofisi ingekuwa wachana tunayo.
Kwa nguvu sana. Ha? Kumbe ulikuwa ushapao, ushaidiwa mazuri.
Ah, of course, of course. Mambo ilikuwa imeiva mbaya sana.
Na ungeichapa hiyo kazi vizuri sana.
My door is open right now.
Mbaya.
Unaona hata this youth, my door is always open.
Manake hata mimi kwako hatujaomba appointment ya wiki moja.
Yes, minutes.
Umesema kuja chape job.
My door is open, you.
Tena umetoka mkutano 5.
But I have a restriction. I have a restriction. You have to be humble and disciplined to get through that door. Yeah.
Sio mafisadi mafisadi tu kila mahali wanaingia ingia tu na nini.
Because sio mafisadi wakora ati wewe unakuja kunisumbua hapa, hakuna kitu ya maana unasema. Mwingine anakuja hana heshima, hana adabu. Yet there are people who are needy na wako na heshima na adabu and they are deserving because hata Mungu ana reward hao watu.
True. Very true.
Na hakuna siku I tell people there is no day God will come here walking in high heels or boots to say wewe, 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 shika yako.
Very true. Na Hezena, mbona baadhi ya youth wakifanikiwa mapema wanakuwa hivyo sasa?
He'll use people.
Kwa nini?
Hata sijui.
Kama unasahau wenzako wengi wanapitia shida, unakuwa na kiburi, unakuwa sasa I don't know, lakini matako uliambwata.
They say maskini akipata. I don't know what it means, but I think it's related to that. So mimi, I grew up in both having it and struggling. So I have known the both of both worlds. Nothing will surprise me.
Same here.
Yeah.
Baba alitimiza ahadi yake, wewe ni special kwa sababu pap maneno imetokea vile ambavyo imetokea, umewekwa bwana pale,
Hata nilistuka niko kwa nomination, by the way. Because I really worked hard. Sasa after niliambiwa ni step down, si nimewekwa, nikamwambia mimi nitakuwa na volunteer kwa campaign zako. Sijawahi lipwa.
hata shilingi.
Yes. But everywhere Baba would go, I would follow. Everywhere there is campaigning, I will follow. Nikaanzisha Vijana na Rao, nikaingia Daughters of Raila, hiyo ikakufa, nikaingia Vijana na Rao, nikaambia hao sitaki ile ujinga ilikuwa kwa DOR. Hapa tunafanya kazi. So walikuwa wanajituma. Every town Baba akiingia hivi stadium imejaa Vijana na Rao blue shirts. I have three groups of WhatsApp ya Vijana na Rao. They are dedicated mpaka leo. Uniambia tu twende wapi? We show up wapi?
Msimamo.
And I know the problems of majority of them.
Youth.
So we are trying to tatua shida zao.
Wewe umesema Raila alikuwa apewe serikali ilikuwa imesema itatoa ofisi rasmi na kuangalia maslahi ya opposition kwanza.
Ya vijana. Yeah.
Ukasema hakuna kitu kama hicho, hatutaki, kwa sababu hatutaki ofisi ya opposition. Sisi tulishinda, tunaamini kwamba tulishinda uchaguzi, sisi hatuko katika opposition. Na baba akisema we go left, we will go left.
But of course.
That was a very deep, deep statement, very sensitive. Bado still unasimama na kauli hiyo?
Kidete. Like family more than ever, because tumeona hao watu ni waongo sana, hao wa Kenya Kwanza. Big liars. In fact, to be honest, truthfully honest today, I used to really, really like the way Ruto was doing his politics. But kuna mahali ilifika nikaona hapa hakuna kitu. Because I cannot wake up and lure people to vote for you across the nation.
Ndio.
And deep down your soul you know haukushinda na bado unawadanganya. You can't do that. Even if it was me, nikiiba nishinde, nikiingia nabadilika.
Okay.
So yeye, if I was him, because you know I thought he is a political genius. Sasa ningekuwa yeye ningefanya nini? Ningefungua hiyo server haraka sana ni embarrass hao watu wa hii side ingine.
Kwa hivyo mnatotaka nyinyi ni kufunguliwa server.
But hajafungua. Correct.
Na ama life ishuke.
Aya, number 2, ningekuwa pia mtu mcha, si nime campaign kama mtu mcha Mungu. Nimeonyesha Wakenya wote mimi ni mcha Mungu. Nita work according to the ways of the Lord. Kuna time hata mimi nilikuwa nafikiri Ruto ni bishop, by the way. Na sijawahi kutana na Ruto, for your information. Ati habari yako?
Hujatafuta wewe?
But I used to think he's a true bishop. Sasa hizi vitu tunaona. Kuna kitu hatujaambiwa.
Sasa Hezena, kwa kweli nyinyi okay, maandamano yameanza, sawa? Ajenda yake ni ile moja tu, ugumu wa maisha, maisha kuwa bora na server kufunguliwa. Inawezekana server kufunguliwa na
Inawezekana, but of course, because kuna hiyo freedom of information access.
Are you sure?
Alafu, let me tell you, yes, it is very important.
The sitting president.
Afungue server kama alishinda. Kama alishinda, si wako confident.
Are you sure? Azimio ina hakika kwamba ikifunguliwa server?
Waambia tu wafungue server. That is all. Wafungue tu server.
It goes without saying that environmental degradation happens every day.